Sakatonge?
Naam.
Kwani una shida gani mwanangu?
Shida nini mama?
Sakatonge. Sijamuona mwanamke. Ushakuwa mkubwa wewe. Mwanangu, nimekuzaa peke yako. Lakini sijamuona mtu amekuja hapa amesema na mimba yako. Au kuna mwanamke yoyote unatembea naye. Kuna nini kwani?
Mama, kama ya kuhusu lakini.
Ninaumia na sio kama nasema hivi kwamba nina furaha. Sakatonge, nimekuzaa peke yako ujue. Na baba yako aliniachia wewe. Nataka mjukuu.
Mama, yani kama nilichoka sema tu. Niondokee. Eh?
Na kama kuna tatizo bora uniambie, mimi ni mama yako. Hakuna mtu mwingine kumwambia zaidi ya mimi.
Ah.
Una shida gani wewe? Sakatonge, una nini? Farida! Mwanangu, nilikuwa nakutafuta sana lakini nilikuwa na shida sana na wewe.
Shida gani mama?
Yaani kuna kitu kinanisumbua kwenye moyo. Si unajua yule mwanangu wa kiume Sakatonge?
Ndio.
Yaani yule pale na ukubwa wake wote sijai muona kuwa na mwanamke wala kumtia mimba hata mtu kwa dharura. Kwa nilikuwa nataka yani nataka umtongoze.
Mimi tena?
Eh, ukamtongoze binti yangu, nimekufuata wewe, najua utaweza. Akikubali. Yaani mimi sisemi nakupa zawadi gani bwana, unaweza. Ndio maana nimekuja kwako bwana.
Sasa umesema unalipa.
Na kulipa binti yangu. Yaani kwanza akikubali. Hebu fanya hiyo kazi ya furudi.
Jali mama.
Hilo swala nataka ulifanye kwa leo. Saizi kama inawezekana, katue nyanya kwa sababu hela kula mimi ndakulipa. Katue nyanya hizi nyumbani. Ukitoka hapo mfuate kijiweni kwake.
Aha.
Eh, ukifika hapo kamalizane naye ili nijue kitu gani kinachoendelea kwa sababu leo inaniuma na sitakula.
Sasa haina shida mama, nilikuwa nataka kupika lidagaa fulani hivi.
Una baya binti yangu.
Nimeisha hilo.
Haya mwanangu, siku njema.